Naam, kufuatia hayo mtazamaji, basi tutafululiza tena katika ikulu hiyo ya Rais hapa jijini Nairobi, ambapo hivi sasa anakutana tu na baadhi ya kampuni za ulinzi na walinzi wenyewe ambao wamekusanyika katika ikulu hiyo, na anayezungumza kwa hivi sasa ni mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi, anayefuata akiwa Tabitha Mutinda. Wacha tusikize.
Bwana PS umezungumza, SG wenyu amezungumza, ameeleza shida zile ambazo mnazo, mambo ya mishahara na mambo mengi. Sisi tutawapa nafasi wakae kama ofisi na watueleze sisi pale bunge ile wanataka sisi tufanye, ili kama ni mambo ya mshahara yaweze kushughulikiwa, mambo ya SHA yashughulikiwe na affordable housing zote. Hayo maneno wakuu watakaa chini watupe mwelekeo, na sisi tuko nyuma yenyu tena sana. Mtamshikilia Rais. Mungu awabariki wakati wote. Shukran.
Private security oye! Nairobi oye! Rais, naona kama tungechukua another one hour peke yake hapa kungejaa paka huko nyuma huko kabisa, lakini wamefika na wamefurahia kuwa leo ni siku yao. Wapi tu term ya Rais William Ruto kwa wale wako hapa? Rais, umesikia Sakaja akikwambia, Mheshimiwa Sakaja, kuwa hawa ndio walifanya akawa senator, ndio wakafanya akawa governor, na ni hawa hawa ndio tena watasimama na wewe kwa safari yako ya 2027. Na hawa pia, Mheshimiwa Rais, kama utasumbuka mambo ya maagent wako wa kulinda kura yako, ndio hawa tena ndio watakuwa pale. Wapatie hiyo kazi na wataifanya vizuri. Kwa mambo ya mshahara.
Akiondokea hapo mtazamaji, ni mbunge wa Lang'ata Felix Oduor. Bila shaka atazidi kukujuza inayoibuka pindi tu Rais William Ruto atakapokuwa anazungumza tu na mamia ya mabawabu na kampuni za ulinzi ambazo zimefika katika ikulu hapa jijini Nairobi. Tuondoke hayo, viongozi.